Mungu akubariki wewe ambao unanitazama na wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kusikiliza sauti yangu. Instagram, YouTube, Facebook, popote ulipo, ninakualika katika Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 10. Jumapili hii ni Jumapili ya baraka. Ibada itaanza saa 9 pale Angels of God Ministries, Dar es Salaam. Mungu amenipa ufunuo wa madhabahu tatu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ambayo inashikilia uchumi wa familia, inazuia watu wasiweze kuinuka kiuchumi, ambayo tutadeal nayo Jumapili hii. Lakini madhabahu ya pili ni madhabahu ambayo inazuia hatma za watu. Ulitakiwa uwe daktari, unaishia kuwa msukuma toroli. Ulitakiwa uwe mwanasiasa, unaishia kuwa muuza duka la mangi. Kwa madhabahu ya kwanza ni ya uchumi inayozuia usifanikiwe kiuchumi, watu wasijenge, watu wasisome shule nzuri na vitu kama hivyo. Madhabahu ya pili ni ina divert, inachengesha au inapeleka hatima zetu kwenye dira au direction ambao Mungu hakuipanga. Na madhabahu ya tatu ni madhabahu inayozuia wokovu kwenye familia zetu. Narudia tena, hizi madhabahu tatu ndo nazoenda kushughulika nazo Jumapili hii. Alika ukoo wako, alika ndugu zako, alika jamaa zako, alika familia yako, alika mke wako, mume wako, watoto wako, majirani zako, waambie twende tukawekwe huru. Mungu amenipa the dunamis, the energy, ile nguvu ya kuvunja hizi madhabahu tatu. So Jumapili ni Jumapili ya ukombozi wa madhabahu tatu zinazoshikilia familia zetu. Lakini pia kuna mafuta maalum, anointing, special anointing kutoka Israel. Nataka ni kuanoint. Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha. Jina langu naitwa Prophet David Richard. Wasiliana nasi. Ibada ni Jumapili hii tarehe 30 kuanzia saa 9 mchana pale Angels of God Tangi Bovu, Mbezi Beach. Ukiulizia Primrose, Tangi Bovu, Mbezi Beach, ulizia Primrose, ni ukumbi wa harusi unaitwa Primrose. Ukifika pale ulizia Prophet David Richard, utaona bango langu pale na utakuwa umefika. Mungu akubariki. Alika watu wa ibadani, ni ibada sio ya kukosa. Kwa majina naitwa Prophet David Richard. Wale mlioko mkoani mnaweza mkaja. Ni ibada ya mwisho ya mwezi wa 10, tunakaribisha mwezi mpya wa 11. And shalom.